A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kila sifa njema, ukuu na utukufu anastahiki Allah. Rehema na amani zake zimwendee yule ambaye hakuna mtume baada yake, ambaye si mwingine bali ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na watu wake wote wa nyumbani. Na kwenda kuzungumza elimu ya imani, elimu ya tauhidi. Hii ndio elimu ya tauhidi ambayo kila mwanadamu anapaswa kuipata. Achana na elimu za tauhidi ambazo zimechakachuliwa, ambazo unafundishwa juu ya utatu mtakatifu bila wewe kujijua. Pata elimu ambayo ndiyo kiini, ndiyo ya msingi sana kwa wewe mwanadamu kuweza kuifahamu. Elimu hii ameifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya miaka 13 akiwa pale Maka. Hii elimu ni muhimu sana. Unapaswa kufahamu wewe mwanadamu ni nani, adui yako wa kwanza ni nani, nini unapaswa kufanya hapa duniani. Sio tu kuswali. Oh, sijui tu unakuja hapa kwa ajili ya kuswali. Unapaswa kujijua wewe ni nani na uko wapi, unaenda wapi. Haya ndio ya muhimu sana wewe kuyajua. Yote haya inshallah utayapata kuyajua hapa. Niazime masikio yako na muda tuweze kuhabarishana. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuumbwa kwa kila mmoja wenu nyinyi kumefungamana na siku 120. 40 la kwanza mtu huwa katika hali ya ile hali ya maji maji ya uzazi. 40 la pili mtu huingia katika mfumo wa pande la damu sasa. 40 la tatu mtu huwa katika hali ya pande la nyama, nyama ile mwili umekamilika. Kisha Allah humtuma malaika anakwenda kupuliza roho katika ule mwili. Akienda kupuliza roho katika ule mwili, kisha yule malaika anaambiwa, anaamrishwa na Allah, mwandikie huyo mja mambo manne. Mwandikie huyo mja muda atakaoishi, riziki yake, wadhalika. Pia mwandikie huyo mja ima atakuwa mwema au mbaya, yani atakuwa motoni au janna. Leo katika muda mujtama ambao tunaishi saizi, kuna maradhi yamekuwa ni maarufu sana, watu wanaumwa presha, kisukari, mtu kuishiwa damu. Haya ni maradhi ambayo tunayo wengi sana wanaumwa. Ushawahi kujiuliza chanzo chake ni nini kiimani? Usiondoke, tega muda wako tuweze kupata elimu. Sasa baada ya hapa ya hii hadithi, ipo hadithi nyingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mwanadamu anapozaliwa huingiwa na karini, huingiwa na karini. Ataingiwa na huyu karini. Huyu karini anaumbwa na mwanadamu. Mtume anasema anapozaliwa mmoja wenu, baada ya kuzaliwa huingiwa na huyu karini. Huyu karini ni shetani, ni shetani wa kijini ambaye jukumu lake alilopewa na Allah ni kuja kuipa roho upinzani. Mtume akamalizia akasema, isipokuwa Masihi bin Maryam na mama yake Maryam binti Imran. Na hii ni kutokana na dua ya bibi yao inayopatikana katika Suratu Imran aya namba 35 mpaka 37. Mtume anazungumza haya, maswahaba wamemzunguka. Maswahaba wanamuuliza, ewe Mtume wa Allah, wewe vipi? Huyo shetani huna? Huyo karini wewe huna? Mtume akasema, na mimi ninaye, lakini wa kwangu mimi amesilimu, kwa hiyo haniamrishi isipokuwa mema. Shetani huyu karini wa Mtume kasilimu vipi? Lakini tunapaswa kujua huyu karini, ushahidi wa kwamba huyu karini yupo hata kwenye Qur'ani Allah amemtaja. Rejea katika Suratu Qaf aya nambari 27, sura ya 50 ndani ya Qur'ani.
aya nambari 27. Allah anasema karini wake huyo mtu atamwambia, Mola wetu, sikumfanya apotee, bali yeye mwenyewe ndiye aliyepotea. Karini huyu anazungumza kusema nafsi ya mtu, mimi sikumfanya apotee, mimi nilishawishi tu, ila yeye ndiye atakayefanyaje, aliyepotea. Ndio maana leo Ibilisi anawatembelea kila watu kwa wakati mmoja na anawadanganya. Yaani ana uwezo wa kuwashawishi watu hata 20 for the same time wakafanya makosa. Sio kama ni shetani ndiye anaweza kufanya hicho kitu. Yule ibilisi mwenyewe, yule jina lake yule ibilisi, hawezi kufanya vile kwa wakati mmoja, ila ana hawa mawakala ambao Allah kayaweka humu kwa lengo la kututahini sisi kupitia katika mtihani. Kwa hiyo ndio wanaomsaidia. Allah amesema yule ambaye atakufuru, anayekufuru yoyote, tutamfanya yule karini kuwa ndiye rafiki yake. Anayekufuru Allah anamwekea karini kumfanya kuwa ndiye rafiki yake. Sasa ndugu zangu, tunapaswa kujua kitu kimoja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Likitengamaa hilo pande, basi umetengamaa mwili mzima. Na likiharibika, umeharibika mwili mzima. Pande hilo ni nini? Akasema ni moyo. Huyu karini anapoingia kwenye mwili wa mwanadamu, anakwenda kukaa moja kwa moja katika moyo. Roho ya mwanadamu inapopulizwa inaenea mwili mzima, lakini makao makuu yake ni katika moyo. Ndio maana leo mtu anapofariki kumeitwa kufariki kwa sababu ni tukio la kutenganisha baina ya roho na mwili. Na mtu anapofariki siku zote, sehemu za kwanza kuanza kupooza huwa zinakuwa ni miguuni, kwa sababu roho huanza kutolewa katika miguu, kwenye kucha, mpaka inafika katika mafupa ya koo. Kwa roho inapoingia katika mwili wa mwanadamu inakwenda kukaa katika moyo. Karini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, karini ana uwezo wa kutembea kwenye mwili wa mwanadamu kama damu inavyotembea, yaani anazunguka ndani ya mwili kupitia mishipa ya damu, na yeye anakwenda kukaa katika moyo pia. Kwa hapa tunafahamisha panatokea kambi mbili katika mwili wa mwanadamu. Kambi ya kwanza ni ile yenye kumwakilisha Allah ambayo ni roho. Kambi ya pili ni ya huyu karini yenye kumwakilisha shetani. Ndio maana leo si ajabu kumuona mtu amekaa alafu ukahisi kama vile unaongea kitu, alafu kama vile unapata ushauri ndani kwa ndani, hujui unaongea na nani, ila unahisi kama vile unajibiwa vitu vyako hivi. Wewe tuliza akili hata saizi, kaa kidogo, dakika 3 tu. Fikiria, sema leo nataka niende Kariakoo. Utasikia kama vile wengine, leo nenda ila kafanya hivi. Unaona? Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vina kama vile unapata support. Sasa hapo ndio ujue kuna kambi hizi mbili, uko wewe lakini vile vile karini yupo. Kwa hivyo hizi kambi mbili zipo ndani ya mwili wa mwanadamu. Na hapa leo tutaka tuzungumze utendaji kazi wa hizi kambi mbili, japo kwa ufupi sana, na kwamba utege muda wako upate faida. Unaweza kukaa kwenye mpira dakika 90 na ukataka ziongezwe dakika 30 zingine. Sasa wewe dakika kadhaa tu hizi kupata faida hii, unaona kama vile unapoteza bando lako. Tutenge muda tupate faida, tupate ujuzi. Allah tujalie hilo. Sasa katika hizi kambi mbili, kambi moja tumesema ni ile yenye kumwakilisha Allah tabaraka wa taala ambayo ni roho, na kambi ya pili ni hii ya karini ambaye inamwakilisha Ibilisi. Kila kimoja hapa kitakuwa kina nguvu, yaani roho itakuwa ina nguvu endapo itashikamana na maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Karini kazi yake ni kutoa ushawishi, na moja katika silaha kubwa anayoitumia ni kutia wasiwasi, hofu. Unajua kabisa Allah amekukataza kuzini, lakini unafika hatua unaanza sijui nifanye, sijui nisifanye. Hapo ashakutia hofu karini. Na katika stage kama hii wengi wanafeli. Ukishaanza sijui nifanye, sijui nisifanye, tayari imesha kulamba tunasema. Yaani hupaswi kuwa na hiari juu ya jambo la Allah ambalo kaliamrisha. Usizini, acha kuzini.
Usifanye hivi, acha. Wewe ukiweka tu ile wasiwasi, maana Allah anatuambia katika Surat An-Nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, wale wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu ndio mashaitani wenyewe, ndio hawa. Huyu karini ndio kazi yake, akikutia wasiwasi tayari. Kwa hivyo mwisho wa siku roho akiweza kushawishika na huyu karini, inamwasi Mola wake. Na njia kubwa tumesema ambazo karini anazitumia kumshawishi mwanadamu, cha kwanza anakutia wasiwasi, cha pili anakusahaulisha. Kusahaulisha ni moja kati ya kazi za sheitani. Ndio maana katika Sura Kahfi Nabii Musa alipokuwa na kijana wake wanatembea katika jangwa, wakafika pahala walikaa, walivyoondoka pale wakasahau samaki. Baadaye Nabii Musa anaulizia, samaki wangu yuko wapi wewe? Akasema, pale tulipokuwa tumekaa nilimsahau, na hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa shetani. Anayesahaulisha ni shetani. Ndiyo maana Allah akatuletea sisi vitabu ili tupate kukumbuka kwavyo. Mtu anaposahau akumbuke kupitia vitabu. Ndio maana vipo ndugu zangu, ndio maana wapo hata wafikishaji, ili unaposahaulishwa pate kukumbushwa. Moyo ambao roho ndo imetawala, mwili ambao roho ndo imetawala, mwili ambao roho ndo imetawala. Hizi ishara ndo zitakazokuwa zinaonesha nje. Huyu mtu atakuwa ni mtu mzuri, mwenye kuamiliana na watu vizuri, matendo yake mazuri, kauli zake nzuri, sio mtu wa choyo, kibri, chuki, hasadi. Sio mtu wa hivyo, ni mtu mwema. Na watu ambao wako hivi, hata Qur'ani imetupa visa vyake. Tuna habari katika Qur'ani imeripoti kuna mtu alienda kuchukua kitu kipo umbali wa kilomita 600 ndani ya kwa spidi ambayo hata hypersonic, zile mabomu ambayo yanakimbia mara 5 zaidi ya kasi ya sauti haziwezi kufikia, ila yule mtu alikwenda chapu akaleta kile kiti pa. Tunajua alifanya fanyaje. Rejea katika kisa cha Nabii Suleiman pale ambapo alipokuwa amemtumia barua Malkia wa Sheba, anamwambia njoo katika ufalme wangu, akasema nitakuja. Akamwambia, akawa anawaambia majini na watu pale, alikuwa na majeshi ya kimajini na watu. Akawa anatangaza Nabii Suleiman, nani katika nyinyi watu wangu anayeweza kwenda kuniletea kiti cha yule malkia kikaja hapa kabla yule malkia hajafika? Likainuka lijini likajitapatapa pale, likasema, lilikuwa likiitwa Ifrit, likasema mimi na uwezo wa kukuletea hicho kiti kwa spidi ya kuinuka, kabla hujainuka kwenye kiti chako nitakuwa nishakuletea. Lakini akainuka mja wa Allah tabaraka wa taala, wa kawaida, mja mu'min, akainuka mu'min. Allah anasema, akasema mja wetu katika waja wetu, hakika mimi nitakuletea hicho kiti kwa spidi ya kupepesa jicho, kufumba na kufumbua. Hichi hapa kiti. Kiti kikafika pale kwa kasi ya kupepesa jicho. Huyu mja alitumia njia gani kukifuata kile kiti? Si nyingine bali ni Qur'ani inatuambia. Wewe wale ambao walioamini, Allah anasema kwa wale ambao walioamini, sisi huweka kundi la malaika linawalinda kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Roho inafungamana na amri ya Allah. Ndio maana hata Makureishi alipomuuliza Mtume kuhusiana na habari za roho, Allah akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waambie hao roho ni katika amri ya Mola wako, kauli ya Mola wako. Roho ni katika kauli ya Mola wako. Na nyinyi mapagani ya Kikureishi hamkupewa ujuzi isipokuwa kidogo. Sasa Waislamu wengi leo hii hadithi, hii aya hawaielewi. Wao wanajiweka upande wa Makureishi ambao walijibiwa, nyinyi hamna elimu ila kidogo. Wenyewe wanajiweka upande huu. Sisi tuko upande wa Mtume ambaye ndo anaambiwa kul, kuambia hao wapagani hao, nyinyi hamna elimu ila kidogo. Sasa leo tunachukua sisi tunajiweka upande wa wapagani, ndo Mtume anatuambia. That is nonsense.
Kwa hivyo mwanadamu anapokuwa katika hali ya tauhidi imepanda, imani imepanda sana, huwa katika hali ya amri, yani ni kama vile amri. Na ndio maana leo mja kama Masih bin Maryam alayhi salam, imani yake ilikuwa always iko full charge, imepanda. Ndio maana ilifika stage ya juu sana mpaka ikawa ni katika hali, yani roho ikiwa na imani imepanda sana, huwa inakuwa katika stage ya amri, amrullah. Ndio maana Allah anasema roho ni katika kauli zake, amri ya Mola wake. Kwa hiyo inafika katika hatua hii inakuwa katika hali ya amri ya Allah. Ndio maana leo ikifika hatua hiyo, Masihi alikuwa akiamrisha kitu kifufuke, kinafufuka kwa amri ya Allah. Anaunda kitu kwa amri ya Allah, anamponya mtu kwa amri ya Allah. Ile ni daraja ya juu sana ya kiimani ambayo sisi hatuwezi kuifikia, lakini tujitahidini, tuseme hatuwezi. Kwa hivyo yule mja alipokuwa amefika, alikuwa na stage kubwa sana ya kiimani. Kwa hiyo ni wazi alipokuwa ametia tu nia na kitaka hichi kiti kije, ilikuwa ni amri, malaika walikiendea na kukileta kwa spidi ile ile ambayo alitaka yule mja, kiti kikafika pale. Hii ndio njia ya waja wa Allah, waumini wanaoitumia msaada wa Allah. Kwa hivyo mja huyu utamuona ni mwema, sio mja wa kuugua maradhi ya ajabu ajabu pia, kama vile kisukari, nguvu za kiume, sijui choyo, uhasidi, mengine mengine kibao. Haya maradhi tutaelezea katika kazi ya kambi ya pili ya sheitani. Haya maradhi muumini huwezi kumkuta akiyaumwa, sio kaishiwa damu. Wewe ushasikia wapi kisa cha maswahaba ameishiwa damu? Wapi ushasikia wewe? Damu ndugu zangu huwa inabebaga asili ya ukoo. Ndio maana kuna baadhi ya watu nasikia wanaambiwa huyu amerithi tabia ya mzee wao fulani. Damu inabeba koo za watu. Ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam masuala ya kuishiwa damu yalikuwa hamna, kuongezewa damu ilikuwa hamna. Leo mtu anaenda kuongezewa damu ya mtu wa nje. Huoni kama unakaribisha nasaba mbaya? Pengine yule mtu aliyeongezewa damu na yeye alikuwa ni muasi, chafu chafu, na matabia ya kimabaya mabaya. Unamchukua damu yake unatia katika mwili wako. Hivi unatarajia, yani unaunganisha kizazi kingine kinaingia katika mfumo wenu. Huyu mtu akipata watoto, shangaa tabia zao hata hazieleweki eleweki. Leo kuna mmomonyoko wa maadili. Kwa sababu gani? Watu hii elimu hatuizingatii. Tunatizama matatizo yetu kwa macho ya kimwili, sio macho ya kiroho. Qur'ani imethibitisha kwamba hii roho ina macho mawili. I mean, mwili wa mwanadamu una macho mawili, kwa maana ya kwamba nini? Kuna macho haya ya kuvukia barabara ya nje, lakini roho nayo inaona. Roho nayo inaona, roho nayo inasikia, roho nayo inafahamu. Roho ndio inayokufahamisha wewe kila kitu. Roho hiyo. Roho ndio mwanadamu mwenyewe. Ndio maana leo ukifariki hapa, jina lako linabadilika. Watu wataambizana, twende kuchukua mwili wa Zaidi, kwa maana kwamba Zaidi hayupo tena. Zaidi ndio ile roho ambayo malakul maut wamekuja kuifuata na wameichukua wameipeleka kwa Mola wao. Kwa wanasema tukafuate mwili wa Zaidi, kwa sababu Zaidi hayupo, Zaidi kamechukuliwa na malakul maut, kwa sababu wewe mwanadamu ndio ile roho sasa. Kwa hivyo maradhi kama kisukari, degedege, sijui mtu kuugua nini, haya muumini hawezi kuugua. Ndio maana maswahaba, hakuna swahaba aliyeugua nguvu za kiume, hakuna swahaba aliyeugua sijui pressure, damu kukauka, kisukari, hakuna. Wenye kuangalia kwa macho ya kimwili watakwambia kipindi chao walikuwa hawanaga vitu fulani bwana, sisi leo tuna vitu fulani. You are stupid. Unapaswa kutuliza akili yako upate kujifunza. Hakuna kitu ambacho wewe umekifanya hapa leo hakijafanyika huko nyuma. Hakuna ambacho sisi leo tunakifanya huko nyuma kikuwepo. Muonekano tofauti, la kila kitu kimefanyika tayari. Kwa hivyo mtu ambaye roho inatawala mwili, mtu huyu utamkuta ni mwema, mtu huyu utamkuta ni mzuri katika tabia, si mwenye hasidi, sio mchoyo, ni mwema kabisa. Na vile vile si rahisi kumkuta mtu huyu anaugua maradhi kama kisukari, kauka damu na mengineyo. Japo kwa zama hizi sisemi haumwi kabisa, huenda akatokea mtihani pia. Allah akamtia mtihanini, Na si kwa ubaya, ila kwa ajili ya kumpenda. Sababu kumbuka Nabii Daud, Nabii Ayub alikuwa ni mcha Mungu mzuri sana, lakini Allah akamtia mtihanini wa maradhi kwa miaka 18. Kwa lengo la nini? Kumtahini, kumshindanisha na adui yake, kumshindanisha, kumfanya Ibilisi aone kumbe huyu mja anampenda Allah. Kwa hivyo si wakati mwingine, japo ndo mara chache tumesema, si mara nyingi utamkuta mtu huyu anaugua maradhi ya ajabu ajabu. Kwa hivyo huyo ndiye mja ambaye roho imetawala. Kambi ya kwanza. Kambi ya pili ni kambi ambayo karini ndiyo ametawala mwili. Watu hawa huwa hawasaidiwi na malaika. Si ajabu watu hawa kuona wakitafuta msaada kwa mashetani wa kijini. Ndio wale mtu anataka msaada wa majini wamsaidie utajiri, anataka msaada wa majini umsaidie sijui apate awe apendwe. Ndio wale. Tofauti na muumini. Muumini msaada wake upo kwa malaika wa Allah. Lakini huyu ambaye sio muumini, roho yake imetawaliwa na karini, karinu, huyu atakuwa ni mchafu. Huyu atakuwa sio wa kutaka msaada kwa malaika wa Allah, anataka msaada kwa majeshi ya Ibilisi ambao ni majini wachafu. A'udhu billah. Sasa mtu ambaye karini ndiye kashikilia mwili wake, huyu mtu ishara hizi ndizo zitakazokuwa zikionekana kwa nje. Ishara hizo kwa mtu huyu, utakuta mtu huyu si ajabu ana kiburi kikubwa. Mara nyingi ni mtu wa kujifagiria yeye kama yeye, hapendi kuwapendelea wenzake. Moja katika kigezo cha mtu mwema, Mtume anasema ni muumini anampendelea mwenzake kile ambacho yeye anakipenda. Pendelea ndugu yako kile ambacho wewe unakipenda. Una kazi inakupa milioni 3, pendelea kumfanya ndugu yako pia naye afanye ile kazi apate milioni 3. Sio kumweka sehemu apate laki ngapi, hutaki apate milioni 3. Hii sio sifa ya muumini. Una kitu cha thamani, pendelea ndugu yako naye akipate kama kile. Sio unampendelea yeye duni, wewe unataka upate zaidi. Hii ni kiburi. Na ndo rahisi kumwona mtu huyu wa hii kambi ya pili ambaye anaugua maradhi haya ya huyu karini. Huyu mtu utamkuta na maradhi ya moyo, ambao maradhi ya moyo hayo ndio kama vile kuwa na kiburi, kuwa na choyo, ubakili, husda, lugha mbaya, kwa sababu mwili umetawaliwa na karini, shetani. Kwa utarajia huku nje matatizo, watu wanasemaga yule bwana ana roho ngumu yule, ana roho mbaya yule, ana roho kama mnyama. Wanaotazama kwa macho ya kimwili ndio huwa wanaona ule ni mwili unaofanya, yani wanaona ni mwili wake unafanya yale mambo. Ila kwa wale ambao tunatumia macho ya kiroho tunafahamishwa yule sio, yule ni shetani aliye ambaye kajivesha kwenye mwili yule bwana. Hakunaga roho mbaya, roho ni njema, lakini yule karini ndiye humbadilisha. Kwa yule mtu ametawaliwa na karini. Kwa huku nje ya matendo tunayoyaona, tunayomuona kama anafanya kama mnyama, sio yeye. Karini ndiye kamtawala. Kwa huyu mtu utamkuta ni mtu ambaye ni mchafu kitabia, ana makibri, chuki, uchoyo, yani hapendi, yani ukaribia, ni mtu ovyo ovyo kabisa. Tabia zake zinaonesha wazi ni mtu ambaye si wa kawaida. Sasa kwa kuwa karini ndiye ametawala kwenye ule mwili, na karini anatembea kwenye mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu, ndio maana leo duniani, dunia ya leo kisekula, ukiumwa ugonjwa wowote, kinachoenda kuangaliwa kwanza ni damu. Mtume anasema huyu shetani anatembea kwenye mwili kama damu inavyotembea, kwa maana anatembea kupitia mishipa ya damu. Na mtu anapoenda kupimwa, mara nyingi anaambiwa wewe una bakteria au wadudu kwenye sehemu fulani ndani ya mwili wako. Secular kwa kuwa haiamini uwepo wa mambo yasiyoonekana, ndio maana husema kwamba una wadudu au bakteria. Lakini kiimani tunapewa picha kwamba wale ni yani ndio mashetani wenyewe. Hao bakteria, hao wadudu, hao ndio mashetani wenyewe, au uchafu ambao shetani kauacha, ambao ndio unaopelekea maradhi na matatizo kwa watu. Anayesababisha maradhi sio Allah, anayesababisha maradhi ni shetani.
Allah ameleta tiba ya kila ugonjwa, hajaleta maradhi. Ushahidi wa hili upo, rejea katika Qur'ani. Nabii Ayubu alayhi salamu anamwambia Allah, hakika shetani ameniletea udhia mimi. Udhia wenyewe ni nini? Ni yale maradhi. Kwa hiyo Allah alikuwa anamlinda mja wake. Muumini hulindwa na Allah, ila anapotaka kutoa ulinzi wake ili akutie mtihanini, anatoa ulinzi wake na mruhusu shetani afanye yake. Kwa baadaye Allah akamwachia Karini afanye yake. Karini akatengeneza uchafu ambao ulipelekea mchafuko wa mwili, akatoka maradhi, mapele. Kwa hiyo tunapewa picha kwamba huyu shetani ndiye msababishaji wa maradhi. Kwa anapotengeneza maradhi, anapotembea kwenye mwili wa mwanadamu huwa anaacha uchafu wake, ambao huo uchafu hupelekea maradhi. Ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na tiba inayoitwa hijama, tiba ya kuchujwa damu chafu. Ule uchafu ndio uliokuwa unatolewa ule, ile chafu, damu chafu ile ndio ilikuwa ndio sababu kubwa. Leo tiba hii imedharaulika, tunaona haifai au ni ya kizamani, lakini ndio tiba ambayo ilikuwa inatumika kutoa mashetani kwenye mwili, kuclean damu, kuacha damu safi peke yake ndani ya mwili. Ndio maana leo tunarejea pale pale, maradhi mengi yanapimwa kutokana na damu, na mtu anaambiwa wewe una bakteria, wadudu. Manake huyu mtu mashetani katika pita pita yao waliacha haya mauchafu ambayo kwa lugha nyingine ndio yanaitwa bakteria. Huyu ni mtu ambaye mwili wake umetawaliwa na karini, ni rahisi sana kupata maradhi. Leo ndio maana mtu anapata magonjwa ya pressure. Pressure manake ni mapigo ya moyo kwenda mbio. Mtu pressure. Kwa sababu gani? Huyu shetani anapotembea kwenye mishipa ya damu, kumbuke damu ndio inaweza ikamfanya mtu akawa cool, safi, au akawa ana pressure. Sababu damu ikienda mbio, mapigo ya moyo pia lazima pia nayo yaende mbio. Lakini damu ikiwa inaenda katika mpangilio, mtu huyu anakuwa yuko sawa. Kwa hiyo karini anapokuwa katika mwili, ana uwezo wa kutembea, wakati mwingine akasababisha hii hali ya damu kuwa spidi. Tuzungumzie hichi, leo kuna vinywaji vingine pia mtu akitumia vinamfanya anakuwa katika spidi, damu kuwa spidi kutokana na sukari iliyokuwa nyingi yenye madhara pia. Kwa hivyo huyu mtu anapokuwa ametawaliwa na karini, karini anatembea katika mishipa ya damu, anaacha mauchafu yake, mauchafu yale yanachafua damu. Yakichafua damu, yamechafua system ya mwili. Yakichafua system ya mwili, huku nje mwili una react. Aidha mtu anaugua ndani kwa ndani au mtu anaugua nje maradhi mengine, mapele, manini na kadhalika. Maradhi kama vile kupungukiwa damu leo yamekuwa maarufu sana. Unajiuliza kitu kimoja, mtu hujaumia, hujakatika, hujachubuka, damu imeenda wapi? Tunafahamu kwa upande wa wanawake kuna mfumo wa kila mwezi huwa wanapitia ada yao ya kila mwezi. Hakuna ushahidi wowote kutoka kwenye Qur'ani wala hadithi ya kwamba ile ada huwa inakausha damu kupelekea madhara. Hakuna. Sasa kwa jicho la kimwili watu huenda wakaona damu imekauka tu wakaenda kumuongezea huko. Kuna mabenki huko yana damu saizi duniani, kuna kitu kinaitwa World Blood Bank. Wewe leo unakwenda kuongezewa damu, damu ambayo yule mtu huenda alikuwa ni shoga. Damu ndugu zangu inabebaga urithi, historia ya kizazi chenu. Leo unakwenda kuongezewa damu ya mtu ambaye humjui, aidha alikuwa ni shoga, damu imechanganyikana na kila aina ya damu. Aidha walikuwa wale katika zile damu kuna mashoga, walevi, wabakaji, watu wa mabaya mabaya, matabia ya kishetani. Unawekewa ile damu, damu yako wewe unafikiri unakwenda kutengeneza nini? Ndio maana kipindi cha nyuma ilikuwa mtu akawekewa damu anaitwa ndugu fulani katika familia yenu, aende akamchangie ili kuepusha. Lakini leo hichi kitu kimeondolewa. Leo mtu yeyote ana uwezo wa kukupa damu. Ikiwa mali iliyotafutwa kwa haramu, ile haramu, ile hela, ile fedha imetafutwa kwa haramu. Mtume anasema kipindi hicho alitokea mtu ambaye hela, Mtume anaambia mali imetafutwa kwa haramu, akala haramu, ile haramu alichokula kimeenda kuzalisha manii, manii nayo pia ya haramu, kwa sababu alikula haramu, anakwenda kupata mtoto. Vipi hali ya yule mtoto? Mtume anauliza. Tunapewa huu ni mfano. Leo unapewa hiyo damu ya mtu ambaye hujui tabia yake, aidha uzazi family, wewe mwenyewe ni mchafu wa kufa. Unakaribisha nini katika familia yako utakaoipata baadaye? Aidha mama wewe mwanamke au mwanaume, utazaa, utazalisha. Unakaribisha nini wewe kwenye familia yako? Ndio hapo tunaona leo mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, kwa sababu tuko changanyikeni. Unazaa mtoto kwenye familia yako hata uelewi, yani huyu vipi huyu, tabia hazieleweki, hata babu yake hajae kuaga nazo, hata ukirudisha babu yake hajae kuaga nazo. Unashangaa vipi tabia yake, mbona haieleweki? Kwa hivyo damu kukauka kwa sisi tunaotumia macho ya kindani, sio ya kuvukia barabara, tunapewa picha kwamba bila shaka damu hii hukaushwa na wale mashaitani wa kijini. Tukumbuke huyu karini anapokuwa ametawala mwili pia huwaita marafiki zake, jamani, karibuni familia hii, njoni. Wakija hapa ndiko tunakuja kupataga pia mtu anapandisha mashetani. Changanya yako mengi anamchanganya. Hey, we nani? Mimi fulani. Mtu kapandisha. Na sometimes yanamzingua. Kumzingua ndio inapelekea mtu kuwa na degedege au kifafa. Changa mtu pu, pu, pu. System zimekata, kadondoka chini pu. Kazimia huyo. Yamezingua ndani huko, yamegongana gongana hivi hivi. Sometimes kwa muumini huwa anahisi labda kuna muda mwingine kama anasikia mazongozongo mengi. Hata muumini pia huwa sometimes anaweza kama ameingia yale mashetani, kwa sababu Mtume amekataza hata unapofanya piga mihaya yako ile, usifanye jiachia, huko vizuizi. Kwa sababu ukifanya hivi ukijiachia mashetani yanaingia pia. Hasa kwa muumini akiingia huwa anagundua baada ya kusikia zongozogo ndani, makelele mengi. Shangaa umefuata wazo fulani mara lele mawazo 70 kichwani. Allah akatupa dua, mwa mnasema najikinga kwako Mola wangu kutokana na minong'ono ya mashaitani. Sasa maradhi ya ajabu leo yamekuwa mengi kwa sababu watu hawajui tatizo ni nini. Tatizo ni hapa ndani kwenye moyo. Lakini kwa kuwa watu hawajui, kimbilio lao la kwanza huwa linakuwa ni dawa za mitishamba. Nasema dawa za mitishamba kwa sababu hata dawa zetu za kisasa si Panadol nini, mara nyingi zinatokana na mitishamba. Sema hizi zimeboreshwa, zimewekwa katika mfumo mwingine. Kwa hiyo watu wanakimbilia dawa za mitishamba. Yaani dawa hizi huwa zinaishia kwenye mwili tu, haziingii kwenye moyo. Tatizo kubwa Mtume anasema ni nini? Kwenye mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, likitengamaa hilo pande, mwili mzima umetengamaa. Likitengamaa hilo pande, mwili mzima umetengamaa, na likioza likiharibika, basi mwili mzima umeharibika. Kutengamaa kwake ni mtu kuwa katika misingi ya Allah, kuwa mtu wa dhikrillah, ndio hivyo. Na kuharibika kwake ni mtu kuhamishwa, mwili wake kutawaliwa na karini huyu sheitani. Huyu akitawala mwili unaharibika. Kwa hiyo si ajabu mtu huyu, sio lazima kuwa na maradhi, ila si ajabu mtu huyu kumuona akiugua maradhi ikiwemo pressure, damu kukauka, tatizo la nguvu za kiume, tutaongea huko mbele, matatizo kadha wa kadha wa kadha ambayo hayaeleweki, mengine hata hayajulikani ni yapi, kwa sababu karini ametawala, kwa anatengeneza uchafu. Kwa hivyo damu kukauka huwa ni karini ndiye hawa mashaitani huwa wanaikausha kwenye mwili wa mwanadamu, na baada ya kukausha mtu huyu anatakiwa aende kaongezewe damu. Badala ya mtu huyu kuongezewa damu na mtu wake wa karibu, makosa ambayo yanafanyika, wengi leo wanaongezewa damu ili mradi damu, bila kujali madhara yake. Shaongea madhara yake. Mwisho wa siku mtu anakuja kupata toto alieleweki, tabia mbaya, au yeye mwenyewe pia anaweza kabadilika kitabia, kwa sababu kaingiziwa kitu ambacho sicho. Damu inabebaga utambulisho wa koo na kizazi. Leo utasikia mtu ukiwa unaumwa kitu, ugonjwa fulani, utaambiwa wewe hivi Wewe babu yako fulani fulani huko hamna aishaye kuumwa kwenye ukoo wenu? Sometimes mtu anarithi mpaka magonjwa Sheikh. Leo hii karini akitawala, kwa kuwa anapita kupitia mishipa ya damu, husababisha mauchafu kwenye zile damu, huchafua damu, na akichafua damu hupelekea huyu mtu, yaani damu yake inakuwa ni chafu. Kwa kuna baadhi ya viungo damu haifiki kwa sababu inavyotakiwa, kwa sababu ni chafu, inaenda kwa uchache. Mara sometimes utasikia mtu kapooza. Maradhi ya kupooza ni mengi sana, damu inaenda chache kule. Na leo hii kuna matatizo ya nguvu za kiume ndugu zangu, hatujajua shida ni nini. Nyinyi mnaangalia tu madawa ya kasusi manini. Shida sio kasusi. Nguvu za kiume tatizo lake linaanzia hapa hapa kwenye roho, linaanzia hapa. Karini anapotembea kwenye mwili huu, huyu karini anaacha uchafu, anachafua damu. Tufahamu dhakari, uume wa mwanaume ni moja katika mshipa pia ambayo inategemea damu safi ipite ili iweze kuwa na nguvu, kuwa powerful. Sasa kwa kuwa ile damu ni chafu, kule inapelekea kuto kuzunguka kwa inavyotakikana, inapelekea mtu huyu anakosa power, anakosa hisia, anakosa nguvu ya kuweza kufanya mambo yake. Hakuna swahaba aliyewahi kuugua nguvu za kiume, hakuna, hayupo. Ndio kwanza tunapata kisa hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwanamke alimkimbilia Mtume kwenda kulalamika kwamba mzee huyu akiingia kwa Mkapa anakaa dakika 90, na sio 90 tu, anataka ziwe mechi mbili wakati mmoja, dakika 90 mpaka 180. Bwana wewe alishinda shughuli kwa pevu. Watu walikuwa hawana matatizo, wale muda wote miili yao ilikuwa imedumu na dhikri ya Allah. Matatizo ya nguvu za kiume yapo kwetu leo kwa sababu imani zetu zimeshuka. Leo watu hatuna muda na kitabu cha Allah, hatuna muda na kumtegemea Allah sana, tumetoka kwenye misingi ya imani. Kwa hivyo mwisho wa siku leo roho zinazidiwa, mwili unakontroliwa na karini. Kwa end of the day maradhi ya ajabu ajabu ndio maana yanatukumba sisi leo. Na watu wanakosea zaidi kwa sababu gani? Pindi unapoumwa, mimi ninapoumwa, wewe, tunakwenda kupambana kutafuta dawa za mitishamba kabla tujatafuta dawa ya ndani, yani roho. Kwa lugha nyepesi, mtu leo anakwenda kutibu tatizo la software kwa kutumia hardware. Yani tatizo la kiroho unakwenda kulitibu kimwili. Tunapaswa kuanza kiroho kwanza. Anza kiroho, isafishe roho yako kwa kufanya dhikri Allah, istighfar, kuomba msamaha. Unapoomba msamaha, basi mashaitani wale hukimbia katika roho na kwenda katika mwili. Wakishaenda katika mwili, ni rahisi wewe kuwatoa kwa kutumia mitishamba sasa, kwa sababu wao hawapendi mitishamba. Ukiweka mitishamba inakwenda kuclean ile damu, inakwenda kusafisha ile damu. Lakini njia kuu zaidi ya kusafisha damu kwa haraka, Mtume ametuelekeza twendeni tukafanye hijama. Hijama ni ile tiba unawekewa vichupa mgongoni na tunachanjwa chanjwa, damu inavuja. Chafu ile inavuja, damu chafu inatupwa. Lakini wengi leo tunakimbilia tiba za kimwili kabla ya kwenda kiroho. Moja siku mtu anatibiwa hapo, tiba tiba wewe. Mpaka Allah tu akurahamu, akufanyie pesa. Magonjwa leo yamekuwa ni mengi ya kujirudia. Mtu anaumwa hapa baada ya miezi mingapi? Secular watu kuambia hichi kitu kwa sababu hawaamini uwepo wa mambo ya kiimani yasiyoonekana. Lakini watu wa dini tunakuhabarisheni haya mambo. Kwa hivyo wallahi mambo haya yapo na tunapaswa kumcha Allah. Katika zama ambazo tunaishi leo, haya mambo ya tuzungumzie kwa kipindi ambacho tunaishi kwa sasa hivi. Kuna mgawanyiko wa nafsi tatu hapa. Nafsi ya kwanza ni nafsul mutmainna, nafsi iliyotua. Kwenye kundi la nafsi hii watu hao utawakuta ni wema, wamefanikiwa kiimani, hawana mabaya, wamenyoka. Ili kundi yaumul qiyama litaingia janna bila ya hisabu. Ili kundi Huenda saizi baadhi ya watu wakawepo, lakini wengi sana walikuwepo kipindi hicho cha Mtume na maswahaba. Kwa sasa hivi ili kundi kupata mtu ni ngumu. Kundi la pili ni nafsul lawama, nafsi yenye kujilaumu. Hili kundi ni kundi ambalo watu wake kuna muda huwa wana roho inatawaliwa na, yani mwili unatawaliwa na roho, na kuna muda mwili unatawaliwa na karini. Ni kundi ambalo liko 50-50. Kuna muda wewe una control mwili wako wewe mwenyewe kiimani. Sio ajabu muda huo mtu akawa anaswali, anasoma Qur'ani, anafanya mazuri. Kuna muda karini anakupitia, ndio nafsi ya kujilaumu. Utakuta amekupitia umetukana, amekupitia umefanya kosa fulani, amekupitia umefanya dhambi fulani, umeongea uongo, umesengenya na kadhalika. Ndio shetani alinipitia bwana. Sio alikupitia, yani alikuchezea. Kwa kundi hili baadaye mtu anaanza si kwa nini nilifanya vile, si nini na kadhalika. Ni kundi la nafsi yenye kujilaumu. Kundi la tatu ni kundi la nafsi, yani hili kundi ni sisi tunatuliiteje hili? Yani ni kundi la hasara kabisa, ambalo karini ndio kashika mwili moja kwa moja 100%. Kwa huyu mtu hata kuwa na yaumul kiyama, hata kuwa na hesabu, moja kwa moja motoni. Audhu billah. Ili kundi mtu wake atakuwa ni mchafu tu. Yani mkimuona tu ni huyu jamaa yule akaagi na mtu yule. Yule yule akaagi na mtu hapa mtaani, yule hafai yule. Hafai, hafai, hafai. Hafai yule. Yule bana hafai, hafai. Hafai, hapana hafai. Hili ni kundi la nafsi ya tatu hili, kundi la hasara kabisa. Kundi ambalo nafsi yake yani hiyo ni haina hesabu ya yaumul kiyama, inaingia motoni mazima. Allah tukinge tusio katika ile kundi, atujalie tuwe katika kundi la kwanza la nafsul mutmainna, japo ni gumu, lakini tukikosa kabisa tusikose huko, at least hili la katikati tusikose pia kutoka, tuwe katika hili kundi. Ila kundi la mwisho hili ni la hatari zaidi, kwa sababu mtu anakuwa haoni, haswali, hafanyi nini, kila kitu yeye. Wallahi katika vipindi vijavyo tutazungumza tena juu ya swala zima la leo. Watu wengi sana mambo ya uganga haya, uganga, utabibu wa kiganga wa leo tutazungumza inshallah mbele. Leo kuna shirki kubwa sana inafanyika kupitia haya mambo, na Waislamu wengi wanajidanganya, wanaenda. Wallahi tukipata wasa tutazungumziaga huko mbele. Leo tulikuwa tunajifunza ubora wa mwanadamu ni upi, tukazungumza kuhusiana na ishu ya roho, mwanadamu ni roho. Tukazungumza uwepo wa kambi mbili katika mwili wa mwanadamu, ikiwemo kambi ya kwanza ambayo itakuwa ikitawaliwa, mwili ukitawaliwa na roho na faida zake. Lakini tukazungumza uwepo wa kambi ya pili ambayo mwili utakuwa ukitawaliwa na karini, ambapo tukazungumza na hasara zake. Lakini vile vile tukazungumza uwepo wa mgawanyiko wa kundi la nafsi tatu. Tukazungumza nafsul mutmainna, nafsul lawama na kundi la tatu la nafsi ambayo itakuwa yani hii haya hasara, iko hasarani kabisa. Yote haya tumezungumza hapa. Klipu hii itakuwa nafikiri ndefu sana, lakini wewe uliangalia toka mwanzo mpaka mwisho, nafikiri umefaidika sana. Allah tabaraka wa taala atusimamie sote kwa ujumla, atujalie tuwe miongoni mwa waja wake ambao tutasalimika, tukawa katika makundi mawili ya mwanzo na tusiingie katika kundi la tatu. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Ulikuwa nami ndugu yako Bwana Zaidi hapa, mpaka wakati mwingine, wabillahi tawfiq.